Tessy kama brand, Tessy Chocolate kama brand inakuja nataka kufanya kazi na wewe, let's say, ni vigezo vingapi vya muhimu unavizingatia?
Cha kwanza nazingatia ni hiyo brand inahusika na nini. As mimi kama Tessy nimejitengeneza hadi kufika hapa, nikitangaza hii brand kwenye jamii itanipokeaje?
Yeah.
Hilo la kwanza. La pili naangalia heshima ya brand kwenye brand yangu. Mnakuja kufanya kazi na mimi, lakini je, mnaheshimu effort ambazo tunaziweka, hizi vitu ambavyo tunafanya?
Unaziweka.
Cha tatu tunaangalia malipo, yani kama malipo tunakuwa tumewezana, tunafanya kazi.
Yeah.
Yeah, I think hivyo.
Hivyo ndio vya muhimu.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho nakizingatia kuhakikisha kwamba hiyo brand ambayo inaingia na wewe mkataba inatamani kufanya na wewe mwakani na mwakani na mwakani?
Na deliver.
Okay.
I can deliver kuliko sometimes na deliver kuliko hata malipo, like unafanya kitu ambacho mtu akiwa anafikiria tena next time na anasema Tessy.
Yeah.
And I'm so lucky, to be honest, and I'm grateful kwa kampuni zote ambazo nimewahi kufanya nazo kazi, tunakuwa tunaweza kurudia, mikataba inakuwa inarudia.
Yes. Okay, so maswali ya mwisho ambayo ningependa ujibu kati ya hilo nachagua lipi? So swali la kwanza nitasema biashara au influencer?
Huh. I have to choose.
Yeah.
Huh. Biashara au influencer? That's tough. That's really tough.
You can't pick?
Biashara au influencer? I'll choose business.
Okay.
Yeah.
Heels au sneakers?
Ah, sneakers. Naomba tu mjue hizi heels nimezivaa hapa on set.
Aya, full makeup au natural look?
Natural.
Okay. Instagram or TikTok?
Instagram.
Instagram or Snapchat?
Snapchat. Okay.
So, okay, as una brand yako, unafanya biashara, wewe ni mama, you also have dreams ambazo unajua unatakiwa kuzifikia, unatamani kuzifikia. Labda kuna dream ambayo you want to share labda na mashabiki zako ambayo you think unaweza kuifanya, unatamani kuifanya.
Hii itakuwa ni, I don't know, natamani kuwa na kiwanda na ndoto yangu natamani na nikiwa na kiwanda nitoe ajira kwa wamama watu wazima.
Okay. Okay.
I love ile feeling ya kwamba naingia kazini and then mi napenda like kupendwa, kudekezwa, so I believe nikiwa naingia hivi kazini nikutane na wamama, ile like so much love, so much care.
So much love.
I believe ni wanawake ambao washapitia mengi, so when wakiwa wanafanya kazi zao, wanafanya kazi kwa moyo, kwa kujali na nini.
Yes.
So that's my dream and nijisikia vizuri kushare leo. I believe one day nitakuja niwe na kiwanda cha cosmetics na watu ambao nitakuwa nawapa ajira watakuwa ni wamama.
Yeah. Okay.
Yeah.
Una jambo lolote la mwisho labda kuongea kwa vijana ambao wanatamani kufanya biashara, kufanya kuwa influencer, ku build brands, mnani wadogo wanatamani kuanza sasa hivi because you know kuanza mapema it's more easier than ukichelewa. Una jambo lolote la kuwashauri?
Nitawashauri kwa sababu nikisema vijana ambao wako chini yangu mimi, they'll be 21, 22, 23 there, kwamba life is a lot.
Yeah. Yeah.
So kama unataka kuanza, unatakiwa pia utambue tu kwamba katikati ya njia lazima ukuwe na mtihani wako, sio wa mwingine, sio wa nani, wa kwako. Kwa hiyo unapokuja usishtuke, yani ndo kitu ni kile kile, like face it, live it, sepa, anajua.
Yeah.
So yeah, mi nakumbuka kwenye umri wangu mdogo nilikuwa na experience sana mafanikio kuliko matatizo. I don't know kwa watu wengine, lakini mimi kwenye umri wangu mdogo nilikuwa, juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu nikamwambia hivi, kuna siku nilimwona mtu zamani like kama 2020, 2019 hivi, 2018, niliona mtu kwenye internet analia, anasema ame stuck, ana bills nyingi, sijui kodi, maji, sijui nini.
Yeah.
Sasa huyu analia nini? Mbona hivi ni vitu vidogo vidogo? Lakini hiyo scenario haijawahi kunitoka kwenye kichwa changu kwamba sio yule tu yeye analia, like hata kuna watu ambao unaweza kuona ni matajiri, wameshafanikiwa, wameshajipata kwenye macho yako ya nje, Lakini wanapiga goti wanalia kwenye haya mambo ya upambanaji, riziki na kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilijifunza kitu kwamba unavyokuwa hata mitihani yako sometimes, sio kila mtu, but sometimes inaweza kaa inakuja kutokana na umri wako. Yaani kwa hiyo kama uko mdogo unajianza, una ndoto zako, usikutane na changamoto kidogo ukaona kama "Ah, mbona yule mwenzangu ame", no, we all portray results, lakini kashikashi zinakuwaga ziko hapo nyuma.
Hapo nyuma.
So kama unataka kuanza kitu, anza ukijua lazima nitapitia mtihani, lazima hichi kitu kitataka kunionyesha. Sasa sometimes Mungu anataka tu kukuonyesha, je, kweli unakipenda hichi kitu au kweli unakifanya kwa moyo? Kwa hiyo inapotokea hiyo, I believe ndoto nyingi ndo zinakufaga hapo. Kwa hiyo sio muda wa ndoto kufa, ni muda wa kuikomalia. Yeah.
Okay, kabla hatujamaliza kabisa, do you wanna share labda kama mtu anataka kufanya kazi na wewe au kama mtu anataka kununua product zako anapata wapi, namba za simu au social media accounts?
So sisi Momo tunapatikana Tanzania nzima naweza nikasema, na nje ya Tanzania kwa sababu tuna mawakala mikoani, tuna mawakala nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Dubai, Oman. Lakini pia kwa namba ni 0675 718 718. Kwa hiyo kwa sehemu ambayo ulipo unaona kwamba nitaipata wapi Momo, tupigie simu, sisi tunakuelekeza unaipata wapi, au kwa nchi ambazo bado Momo haijafika tunatuma kwa uaminifu kabisa.
Okay, so Tessy, we thank you so much kwa kuchukua muda wako kidogo na kukaa na sisi na kushare madini mengi, because I know watu wangu wamejifunza mambo mawili matatu kupitia story ya maisha yako, biashara na mambo mengine. Tungependa kusema thank you so much and we'll go on short break. Tukirudi tunaenda Fashionista on Site.
Fashionista.
It's all about fashion and lifestyle.